2015, kati ya majimbo 264, wabunge wa jinsia ya kike waliopata nafasi ya kugombea ama watiania wa jinsia ya kike waliopata fursa ya kusimamisha bendera ya Chadema walikuwa 9. Mheshimiwa Mwenyekiti, unafahamu kati ya wanawake 9 waliopewa dhamana ya kusimamisha bendera ya Chadema, wanawake 6 walishinda. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wanawake wawili kati ya wale watatu waliobaki, sio kwamba walishindwa kwa kura, ni kwa sababu ya ugeni wa mikiki mikiki ya kampeni, wakazidiwa ujanja na wale wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wanawake hao 6 kuna wanawake wawili waliotoka kanda maalum. Tunaambiwa Tanzania kwamba kuna maeneo ambayo mtoto wa kike ama msichana akisimama kugombea hachaguliwi kwa sababu ya wanamke wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Mara, vita ni vita mbuga, ilitupa wasichana wawili, Mheshimiwa Esther Matiku Tarime, Mheshimiwa Esther Bulaya Bunda, wakasimama wanaume na wanawake wa Mara wakawachagua. Mwenyekiti, hiyo inatuambia nini? Inasema chama chako ambacho wewe ni mwasisi hakikushikiwa masikio na hisia na imani za watu kwamba kuna mila eti mtoto wa kike hafai kufika sehemu, bali mtoto wa kike anatakiwa kupewa fursa sahihi wakati sahihi. Mwenyekiti, tunashukuru kwa hilo. Mwenyekiti, unajua baada ya mziki wa Chadema kuwa mzito, Bwana Yule akaamua kununua watu kwa kigezo kwamba chama chake kinapendwa, kwa kigezo kwamba anafanya kazi nzuri sana. Lakini mwenyekiti, wewe ni shahidi, katika madiwani, katika wabunge, katika mamea waliounga juhudi, wanaume walikuwa asilimia 99.9. Sinune, pigeni kofi mazee. Ninajua wanaume wengi mko hapa, sio? Lakini tunatoa ujumbe kwa nini? Tukisimama kanda kwa kanda, tunaona bado uwakilishi wa wanawake uko finyu. Lakini nafarijika nikiona leo kwa fursa ambazo tumeanza kuzipata hatua kwa hatua, kwenye kanda 10 tuna mwanamke mmoja mwenyekiti. Kwenye kanda 10 tuna wanawake 4 makamu wenye viti. Kwenye kanda 10 tuna waweka hazina 5. Tunasogea kwenye mikoa, katika mikoa 32 tuna makatibu na wenye viti kwenye mikoa 7. Haijawahi kutokea. Kizungumzia wilaya na majimbo vivyo hivyo. Mwenyekiti, uchaguzi wa serikali za mtaa ambao bwana yule aliamua kuweka mpira kwa pani, sio?
Anajumamba fai, kumbe laini tu. Katika historia ya chama chetu, kati ya nafasi zaidi ya 300,000 zilizokuwa zikigombewa, wanawake waliochukua nafasi za kugombea ujumbe, wenye viti ni 99,999. Mafanikio haya ni kwa sababu chama kimeamua kuwekeza kwa wanawake. Baraza letu halina miaka iliyozidi 10. Tumezunguka nchi nzima kuhamasisha wanawake. Mwenyekiti, unajua chama chetu kwa kuthamini wanawake, katika sera kuu ya chama tumeunda BAWACHA sera ambayo chama chetu kimetohoa maeneo muhimu yanayogusa wanawake, ili tukichukua dola kama alivyotuombea Baba Askofu, maeneo ya afya, maeneo ya elimu, maeneo ya kilimo, maeneo ya maji ni maeneo ambayo chama chenu mwaka 2020 kikiaminiwa, wanawake tuandike ama tutambue, mzigo utatuliwa. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu akibariki chama chetu. Tumeazimia kwenye baraza, baada ya kupata damu mpya, tutakuja kila jimbo la uchaguzi. Tunaomba mtupokee, tunaomba mtushike mkono. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.